Bajeti ya fedha ya mwaka 2024/2025 iliyosomwa bungeni na Waziri wa Fedha Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba mwezi Juni mwaka huu 2024. Mheshimiwa Nchemba alieleza changamoto kadhaa kuhusu ajali za barabarani na madhara yake kwa wananchi na kwa taifa kwa ujumla. Alibainisha hayo mnamo Juni 13, 2024 wakati akiwasilisha bungeni bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024/2025. Mheshimiwa Nchemba alieleza kwa kifupi kuhusu takwimu za ajali zinazotokana na vyombo vya moto hapa nchini kwa kipindi cha miaka mitano, yani kutoka mwaka 2019 hadi mwaka 2024. Alisema kwamba ajali za barabarani zinaashiria hatari kubwa kwa uchumi wetu, akibainisha kwamba takriban watu 10,093 wameathirika, ambapo imegharimu vifo watu 7,639 na majeruhi 12,663, miongoni mwao wamepata ulemavu wa kudumu.
Mheshimiwa Spika, kwa upande wa usalama barabarani, Mheshimiwa Spika, takwimu zetu za ajali zinazotokana na vyombo vya moto zinaashiria hatari kubwa sana kwa uchumi wetu. Watanzania wengi bado hatuheshimu sheria za barabarani. Hatuna nidhamu na matumizi ya vyombo vya moto pamoja na alama za barabarani. Madhara yake tunapoteza nguvu kazi kubwa sana, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, wakati mwingine kwa uzembe unaoweza kuepukika tunapoteza nguvu kazi ya nchi yetu, tunapoteza watu wanaotegemewa. Katika kipindi cha miaka mitano, yaani kutokea mwaka 2019 hadi 2024, ajali za barabarani ni 10,093, ambapo vimetugharimu vifo 7,639 na majeruhi 12,663, na miongoni mwao wamepata ulemavu wa kudumu. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria magari binafsi ajali 3,250, vifo 2,090, majeruhi 3,177. Hebu fikiria mabasi ajali 790, vifo 782, majeruhi 2,008. Hebu fikiria daladala ajali 820, vifo 777, majeruhi 1,800. Mheshimiwa Spika, hebu fikiria taksi ajali 93, vifo 97, majeruhi 173. Mheshimiwa Spika, na jambo hili lilisababisha nikakosa kazi nikiwa waziri wa mambo ya ndani. Ni idadi kubwa mno hii. Hii ni idadi inayotuondolea nguvu kazi ya taifa. Ilivyo sasa, wengi wetu huona usumbufu wakati mwingine mpaka tunaweka chuki na uadui tunapokumbushwa na jeshi la usalama na jeshi la polisi tunapokuwa barabarani. Tunavunja sana sheria, Mheshimiwa Spika. Wakati mwingine hata magari ya serikali yanafanya hivyo hivyo, na wakati mwingine tunawagonga waenda kwa miguu. Mheshimiwa Spika, ni wakati sasa jambo hili likaazimiwa na jamii nzima, lisiwe jambo la askari polisi, ni jambo ambalo linatumalizia nguvu kazi yetu. Hatuwezi kuendelea kushuhudia nguvu kazi yetu ikipukutika kirahisi namna hiyo. Askari barabarani, msiwe hata na huruma hata kidogo kwa wazembe wote wanaokiuka sheria katika magari yenye namba zozote, hata yale ambayo yana usajili wa namba za serikali. Mheshimiwa Spika, kama sheria zetu ni rafiki sana, tuyaondoe makosa haya ya ajali barabarani kwenye traffic case, tuyapeleke kwenye makosa makubwa zaidi, ikiwepo hata makosa ya kuua bila kukusudia, makosa ya kuua, kwa sababu anayeua kwa risasi na anayeendesha mwendo kasi anajua mwisho wake ni kuwaua abiria aliyowabeba.
Makini TV kwa kuliona hilo ikaamua kuwatafuta madereva kusudi na wao watoe maoni yao kuhusu vyanzo vya ajali za barabarani.
Naitwa Masudi Shabani, kijiwe changu ni Sinza C. Madereva wenyewe wanakuwa wapo makini na chombo ambacho anachokuwa anaendesha. Kwa sababu madereva wengi sasa hivi unakuta mtu ametoka kunywa kufanya starehe yake, ushaona ameshalewa, alafu anaendesha chombo cha moto, alafu sometimes mtu anaingia kwenye barabara kubwa huku ameshika simu anaongea, shelewa, hajui huku kuna nini, huku kuna nini, yani badala aangalie huku na huku, yeye anataka achomeke tu gari mradi aingie barabarani, huku kashika simu, huku anaendesha gari wapi na wapi. Kwa hiyo cha msingi yani Waache mambo hayo. Kama mtu anaingia barabarani simu imeita, apaki gari pembeni, aongee na simu, akimaliza ndo aanze tena kuendesha gari lake. Sawa, kwa sababu kila mtu atasema hivyo, madereva bodaboda ndo wanakuwa hivyo, kila mtu anavyoona, ila sisi ndo tunachomekewa sana. Sasa cha kwanza kama tungesema tuanze kuwalaumu, tungeanza kuwalaumu hao ambao wanaendesha daladala. Kwa sababu daladala siku zote mtu anapokuwa mbele yake au anapokuwa nyuma yake, yeye hawana vituo maalum. Kokote wenyewe wanasimama, unashangaa mtu amesimama ghafla afu yeye upo nyuma yake. Au mtu unakuta yeye anawahi tu abiria, unashangaa yeye anawahi afu wewe na wewe ndo anataka ukatishe, ndo unashangaa ajali inatokea. Kwa hiyo kuwa makini tu na waache pombe, maana pombe ndo sometimes ndo kila kitu yani yanayosababishwa na ajali. Cha msingi ni tuwe makini. Cha msingi tuwe makini. Alafu watu ambao wanasababisha ajali ya bodaboda ni mtu ambaye hana familia. Sababu kama mtu unapokuwa na familia lazima uwepo makini na chombo chako. Ushaelewa? Hauwezi kuendesha rafu, hauwezi kuendesha vibaya kwa sababu unajua kabisa mimi nikiendesha vibaya familia nyumbani inanitegemea. Ndio hivyo. Yaani cha msingi tuwe makini tu bodaboda.
Mimi naitwa Selemani, kazi yangu mimi ni bodaboda, usafirishaji abiria na mizigo. Chanzo cha ajali inatokea pale bodaboda wengi hawajaenda chuo, hawajapitia mafunzo yoyote. Mtu akishajua kuendesha pikipiki yuko barabara, maana ajali ni nyingi sana. Yaani bodaboda akili huwa zinafanana, ila sio wote. Kwa mimi hapa nakataa, sababu kila mmoja ana akili yake na kila mmoja ana kile anachokifanyia kazi. Anajua kwamba mimi ni bodaboda, sheria zote nazifanyaje, nazifahamu. Kuna wengine wanaendesha bodaboda hata kwenye mafunzo hajaenda, leseni mtu hana, lakini mtu akishajua kuendesha yuko barabarani. Unakuta taa ziko nyekundu, mtu anaforce afanyaje, avuke. Taa za gari natoka huko anakuja kumbutua hapo. Sasa mwenye makosa ni bodaboda au ni mwenye gari? Mwenye makosa bodaboda. Ni kwa sababu gani makosa bodaboda? Kwa sababu hajazingatia sheria za barabarani. Kaona taa nyekundu lakini anaforce kuvuka. Kwa sababu gani anaforce kuvuka? Hajaenda kwenye nini? Kwenye mafunzo. Laiti angekuwa ameenda kwenye mafunzo na amepitia mafunzo, angekuwa anajua kwa kwamba hii sheria hii, hizi taa zinaruhusu mimi kufanyaje? Kupita. Bodaboda wenzangu na washauri wapitie kwanza kwenye mafunzo kisha waingie barabarani. Alafu licha hivyo kupitia kwenye mafunzo, wenye magari pia wanadharau sana bodaboda. Licha bodaboda ambao wanaambiwa hawana akili, lakini wenye magari pia wanadharau. Wanadharau sana bodaboda, wanadharau sana sana zaidi ya sana.
Chanzo cha ajali ni kwamba ajali inapojitokeza ni kwamba kuna vitu viwili: uzembe dereva mwenyewe, aidha dereva bodaboda au aidha mwenye gari. Kwa sababu kwamba unaweza kumkuta dereva wa gari huwa anamdharau mwenye bodaboda, na mwenye bodaboda naye vile vile huwa na makosa yake. Kuna sehemu labda inatakiwa usende mwendo kasi, yeye anakwenda mwendo kasi kwa sababu ana haraka zake. Kwa hiyo vyanzo vya ajali vinatokana na uzembe kama huo. Hapana, akili za bodaboda wengi wao mtazamo huo wanazungumzia kwa sababu ni kwamba ajali nyingi zinatokea kusipokuwepo na zile sababu za msingi, kwa sababu bodaboda ni sehemu aina yoyote, akijiona kwa sababu hapa kunaweza kuna sehemu ni hatari, yeye kwake anaona kabisa hapa mimi napita, kwa kutegemea na ule mzunguruko alionao yeye, kwa sababu ya speed alikopo nayo yeye. Kumbe anapotegemea pale nipite, na huku naye mwingine anafikiria na mimi pale mimi nipo katika seti yangu nafanyaje, napita, ndo chanzo cha ajali inatokea hivyo. Ila bodaboda kama najua kabisa kwamba hizi taa zimeniruhusu, ngoja nifuate sheria kama magari zinavyofuata sheria, basi ajali kama hizo za kizembe zisingekuwepo. Tupunguze tu mwendo kasi. Yaani tupunguze ni ile spidi. Tukizipunguza basi kutakuwa hakuna tena maajali ambayo ya kizembe kama hayo tunayozungumzia kwa sasa. Kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza kuona mataa kama yale yamemruhusu kabisa, yeye inakwambia kwamba asimame, lakini akiangalia kushoto kulia kapita, akati huyu au kukaruhusiwa afanyaje, apite. Sasa kama tutafuata sheria za barabarani na kanuni za barabarani, basi ajali kama hizo haziwezi zikatokea kwa bodaboda.
Vile vile tukazungumza na madereva wa daladala.
Kwa majina naitwa Selemani Saidi, nipo hapa mawasiliano, dereva daladala. Chanzo cha ajali inategemeana. Kuna wakati mwingine kuna mipango tu ya Mwenyezi Mungu na kuna mwingine kutokuwa na umakini barabarani, haswa kwa kipindi ambacho pale magari yanapokuwa hayakamiliki na madereva kutokana na maisha yao tu jinsi ya kugangaganga, wanaona wapeleke gari, basi unakuta wanasababisha ajali tofauti tofauti. Inategemeana na kuna wengine umakini kwamba pindi wakati wa abiria wanapotaka kuvuka wa madereva hawafuati sheria za usalama barabarani, na pindi magari yanapokuwa hayako kamili, basi Vile vile madereva wanatoa wengine, unaweza kukuta kama gari matairi kipara, lakini kutokana na mazingira dereva anachukua gari, kishafika barabarani wakikutana na maaskari kachukua shilingi 3,000 4,000, gari analiachia, basi abiria wanazidi kupanda. Ukija kufuatilia magari mengi unakuta kwamba gari kwa kweli oni halina haina matairi mabovu, umeona imechoka, hata mabodi yenyewe imechoka, lakini unakuta kwamba mmiliki wa gari hilo anataka hesabu na dereva naye anataka kuganga maisha yake, anaitumia hiyo gari sawa. Mwisho wa picha anakutana na wasimamizi wa sheria za usalama barabarani, wanamalizana kidizaini, unakuta magari yanatembea barabarani kila siku na watu wanaendelea kufanya kazi, ndio maana ajali mara kwa mara huwa zinatokea.
Mimi naitwa Basi Idi Tengeneza, ni dereva wa daladala kituo cha simu 2000 mawasiliano Masaki mawasiliano. Najua vyanzo vya ajali vinasababishwa, hata kuna kipindi chingine na serikali na yenyewe inachangia kusababisha hizi ajali. Hebu jiulize, kama sehemu ya stendi unakuta watu wanauza pombe, unategemea nini hapo? Mimi mwenyewe nishafanya utafiti, naona madereva wenzangu wengi wanaweza wakachukua Azam Energy wakatia pombe. Wako kipindi cha kazi hapo wanafanya kazi, mtu ajali maisha yake, ajali vyombo vya watu, ajali anabeba watu, mtu anakunywa pombe. Unajua sheria zipo na pia sheria zinatakiwa zifuatwe, na pia ustaarabu na busara, kwa sababu unaweza kuona unaona sheria ya kwangu, sheria ya kwako, lakini inabidi unusuru, mwache mtu apite pale mbele, maana kwa sababu sheria yangu mtasababisha ajali. Madereva wengi unaona kama hizi bodaboda, yani kwa ushauri wangu kwa serikali, hizi bodaboda zitakuwa zizuiliwe, wazifanyie modification nyuma ziwe na tairi mbili, ili wasiweze kuchopoka kuchopoka na wenyewe wakae foleni. Hapo ndo chanzo cha ajali kitapungua kwa bodaboda. Mimi hapa barabarani sasa hivi na mwaka kama 20. Na afu kisha kutana na matatizo barabarani, ushaumiza watu, ushafanyaje? Unajua udereva ni ubusara. Sababu unaona kabisa hii chombo cha moto hapo siwezi kukizuia. Kwa nini ukimbie spidi hiyo? Nitakuwa natembea taratibu kwa busara, ndio maana magari ya watu tunakaa nayo. Kuna madereva wa daladala, unaona hii side mirror kwenye gari yangu hii haimalizi wiki, unakuta ishavunjika, ishapigwa pasi, sababu dereva kusipokuwa na nini na busara, yani ya kusubiri, kuwa na subira.
Chanzo cha ajali sometime unaweza ukawa na mmiliki chombo chake, labda unaweza ukamuelezea matatizo asikuelewe kwamba bwana, hichi chombo hichi hakifai sasa hivi kubeba abiria, lakini mmiliki mwingine anaweza akakulazimisha. Lakini tunashukuru kama mimi mmiliki wangu ni mwepesi sana, unaweza ukamueleza tatizo akalifanyia kazi. Na kingine, hizi kazi sisi tunafanya masaa 24. Mtu unakuta unaamka saa 10. Labda kazi imekuendea vibaya, unakuja kupaki gari saa 5, saa 6. Mathalani kama mwenzangu juzi tukagonga pale Karume. Kutokana na nini? Alikuwa anasinzia. Inaona kwamba hizi kazi kidogo tungekuwa na gap labda la kupokezana kidogo, ingeondoa tata hili tatizo sometime la ajali barabarani. Kwa sababu unakuta kuna wakati wengine dereva anaendesha gari mpaka anastuliwa na abiria. Wewe mbona unalala? Kutokana na vipi? Anakuwa amechoka. Masaa 24 yuko barabarani. Na hizi kazi sometime ukimwachia dewaka mwenye chombo anakuwa hapendi. Kutokana na sometime mwenye dewaka unaweza kumwachia chombo akaa hajakizi vigezo. Kwa hiyo nayo kidogo inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo kama wamiliki au labda ni serikali au watu ambao wako kwenye sekta hizi wangekaa kidogo wakaangalia. Sometime madereva kidogo tuwe tunapokezana, kwa sababu mtu ukiamka saa 10 mpaka saa 6 usiku, kusema ukweli mi kama binadamu siwezi nikajicontrol vitu vyote, lazima kidogo nitatoka nje ya mstari. Kwa hiyo kigezo kingine sometimes cha kusababisha ajali, hizi kazi tunafanya masaa 24, ina maana kwamba kuanzia saa 10 mpaka saa 6 ni masaa marefu. Ingekuwa kidogo kama nafanya mpaka mchana na mwachia mwenzangu kidogo kidogo, ingekuwa kidogo at least ingepunguza punguza swala la ajali barabarani.
Makini TV pia tulipiga hodi kwa madereva wa maroli, nao wakaeleza uzoefu wao kuhusu vyanzo vinavyochangia ajali za barabarani hapa nchini kuongezeka.
Naitwa Gerard Mwandike. Kwenye kazi ya udereva nina miaka kama 30 katika udereva wangu. Nimeanza kwenye daladala mpaka sasa hivi niko kwenye malori. Kitu ambacho kikubwa kinachosababisha ajali ni matajiri kuona unafuu wa madereva wadogo, wanajua hawa hata sipompa hela anaenda safari. Kwenye engo ya ambayo dereva mdogo ambaye ni tandiboi labda unakuwa naye, akishaanza kujua gari anajua kabisa mimi gari najua kusogeza, anaenda hata kwa tajiri kwenda kumweza, mimi gari najua, mimi hata usiponipa posho naenda safari. Naye kama vile anataka kupata riziki na yeye ili aendelee na maisha yake.
Sababu ya ajali nyingine ni matajiri kuto kutengeneza gari, kufanyia service, na hasa hao unaokuambia underground, madereva wadogo ambao ni underground, matandiboi, ambao ukiwaleta huku anaona mimi sipotengeneza, mimi mradi nimeambiwa niende, mimi naenda hata kama gari bovu. Anajikuta gari labda breki, kuto kujua sababu kwa gari hii breki labda hamna, natakiwa nitembeeje. Lakini dereva mkongwe, dereva ambaye mtu mzima ana akili zake timamu, ukiona akapata ajali jua ni bahati mbaya, ni mawazo tu ya kuto kuwa na stress za kibinadamu ambazo hizo haziepukiki. Lakini madereva wadogo wengi ndio wanasababisha ajali. Kuwa dereva mlevi, wapo madereva walevi wanakunywa, lazima nao wanapata ajali. Mtu anawezekana akapata nani, akapata kilevi chake na kwa bwana tuwaishie mzigo. Unakuta matajiri anakuambia waisha mzigo umefika leo, tembea na mzigo. Underground katoka kashusha mzigo naye kaenda, karudi. Anakuambia naye changamka, nenda. Mamlaka zinaenda vizuri. Kuna sehemu wanapokosea ni padogo, kuna sehemu wanapokosea ni ndogo. Mfano, nitakupa mfano. Sehemu zenye ajali hawakai. Sehemu zenye watu ambao wanajua hapa dereva lazima atateremka tu, lazima atateremka kwa kasi, ndio unaenda kuwekewa tochi hapo. Lakini sehemu ambayo inajulikana ina ajali, huwezi kuona hata siku moja askari anakaa, chombo chochote cha serikali kinaenda kukaa hapa.
Mimi kwa jina naitwa Thabiti Juma Hassani, ni dereva wa lori. Vitu vinavyosababisha ajali za barabarani kuna mambo mengi. Miongoni mwayo pia ninaamini miundombinu ya barabara nayo pia inaweza kuwa inachangia. Kwa sababu mfano kuna baadhi ya visehemu ambavyo unakuta upande wako wewe unakutana kuna shimo kubwa. Inamlazimu yule dereva ajaribu kulikwepa lile shimo, hali ya kuwa mbele yake kumbe kuna gari nyingine inakuja ipo karibu, inakuwa ni sambaka kuja kurudi ilishakuwa ni hatari katika ile sehemu. Kwa hiyo inalazimika sasa anapokuwa amehamia upande ule wa pili anachelewa kurudi upande huu. Kwa hiyo unakuta anagusana na gari nyingine ambayo ilikuwa inatokea mbele yake. Sababu zingine pia ni madereva wenzetu, hususan wale ambao wanakuwa na haraka zao, hasa hasa ndugu zetu wa mabasi, pia nao wako haraka zaidi kwa sababu hawazingatii kiujumla alama za barabarani. Sawa, tunaamini asilimia kubwa wa madereva wa mabasi wamesoma kuliko hata hao wa malori, lakini ninachokiamini pia wao wanavunja sheria za barabarani kuliko hata hao wa malori ambao serikali inaamini asilimia kubwa hawajasoma. Na cha kusikitisha zaidi, kuna wakati dereva wa basi anaweza akakuovertake katika sehemu ambayo mstari yeye umemzuia na mbele kuna askari, lakini hatuoni kama kuna chochote kinachochukuliwa na askari kwa ajili ya kumhukumu yule dereva au vipi. Mwisho wa siku unaona lile basi hata halisimamishwi au likisimamishwa ni dakika 0 linaondoka. Unajiuliza, kwa muda huu tu kashaandikiwa faini, kwa muda huu tu ishafanyika chochote kwa ajili ya lile kosa alilofanya? Tunashindwa kuelewa. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa wa mabasi nao wangepunguza haraka zao, na hususan kwa kipindi hiki ambacho wameruhusiwa kutembea usiku, kiujumla wanakimbiza sana na hawajali alama za barabarani.
Makini TV hatukuishia hapo. Tumeendelea kutafuta taarifa kutoka katika mamlaka tofauti tofauti hapa nchini. Tafiti mbalimbali zilizofanywa na Chuo Kikuu cha Taifa cha Usafirishaji NIT kilibaini usanifu duni wa miundombinu pia ni sababu iliyochangia ajali za barabarani. Mnamo Machi 25, 2024, wakati wa mafunzo ya ukaguzi wa barabara salama na kuchunguza vyanzo vya ajali yaliyofanyika jijini Mwanza, mkuu wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, Mhandisi Dr. Prosper Mgaya alinukuliwa na vyombo kadhaa vya habari kama vile gazeti la Mwananchi lililochapishwa Machi 25, 2024, Nipashe na East Africa Radio. Akieleza kuhusu utafiti wao umebaini kwamba pamoja na uzembe wa baadhi ya madereva na watumiaji wengine wa barabara, pia uduni wa miundombinu unachangia ajali za barabarani. Katika nukuu ya kauli yake kwenye gazeti la Mwananchi, Dr. Mgaya alisema, NIT tumefanya utafiti na kubaini kuwa sio ajali zote za barabarani hutokana na uzembe wa madereva. Kuna maeneo ajali husababishwa na jinsi barabara ilivyosanifiwa au kujengwa. Mwisho wa kunukuu. Aidha, Dr. Mgaya alisema kwamba usalama wa barabara unaanzia kwenye usanifu na baada ya ujenzi kukamilika, watumiaji na wasimamizi wa sheria za usalama barabarani Wanatakiwa kuzisimamia ili kuepusha ajali zinazorudisha nyuma uchumi wa nchi na sio mtu binafsi tu. Hivyo Dr. Mgaya aliwaambia wadau wa sekta ya usafirishaji kutokana na utafiti huo, NIT imeona kuna umuhimu wa kuendelea kutoa elimu kwa umma kuhusu usafirishaji salama, kuongeza uelewa wa wananchi na wasimamizi wa sheria za usalama wa barabarani. Jeshi la Polisi kikosi cha usalama wa barabarani kimeeleza namna kilivyojipanga kukabiliana na ajali za barabarani. Julai 10 mwaka huu 2024, kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani DCP Ramadhan Ngazi alizungumza na umma katika majukwaa tofauti ya kuhabarisha ikiwemo katika ukurasa mama wa Instagram wa jeshi hilo wakati wa kukabidhi vyeti na zawadi kwa askari watano wa kikosi hicho waliofanya vizuri zaidi mwaka 2023 2024. Kamanda Ngazi akiwa jijini Dar es Salaam alisema kwamba tatizo la ajali za barabarani bado ni kubwa, hivyo jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani linafanya kila jitihada kuhakikisha ajali zinatokomezwa ikiwa ni pamoja na kuchukuliwa hatua madereva wasiotii sheria.
Lengo la paredi au shughuli hii ni kutoa motisha kwa askari wetu wote ambao wanafanya vizuri katika kazi zetu za kulinda raia na mali zao. Sisi kikosi cha usalama barabarani pia tuna jukumu la kulinda raia na mali zao wanapotumia barabara zetu, na umesikia hapa baadhi yao walikuwa kutoka katika dawati la kudhibiti mwenendo wa madereva wanapokuwa barabarani wasizidishe mwendo ambao unaruhusiwa, VTS walipata. Wale ambao wamekiuka sheria na kupewa faini wanasimamiwa na dawati la ukusanyaji wa madeni, kuna watu wamepata. Lakini wale ambao ndio msingi wa mapambano dhidi ya ajali, eneo la elimu kwa umma, kufanya umma wajue sheria na kanuni, na wenyewe kuna ambao wamepata eneo hilo, na baadhi yao ambao wanatoka katika maeneo mbalimbali ikiwemo discipline ambao ndio uti wa mgongo wa jeshi lote pale duniani. Kwa hiyo tunaona kila kitengo kiliguswa kwa namna moja au nyingine, ambapo wale waliochomoza zaidi ndio leo hii tuweza kuwatunuku zawadi. Na nimewataka wale ambao mwaka huu hawakuweza kufikia vigezo hivyo wajitahidi, na tuna imani mwakani watafanya vizuri. Kimsingi kikosi chetu hiki kina majukumu makubwa sana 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 ya kusimamia sheria za usalama barabarani, na sisi kama makao makuu tuna wajibu wa kusimamia wale wenzetu ambao wako mikoani, kuwapa miongozo, kuwapa maelekezo, lakini kuwafikishia sera mbalimbali kutoka makao makuu ya jeshi kuja kwetu na baadaye kwenda mikoani. Lakini lengo zima ni kuona kwamba ajali za barabarani zinapungua na ikiwezekana tuzitokomeze zaidi. Tunajua janga la ajali za barabarani hapa nchini bado ni kubwa, linatutesa, lakini jitihada zinazofanyika tuna imani kabisa kwamba ipo siku ile ndoto yetu kwamba Tanzania bila ajali kuanzia Januari mpaka Disemba itatimia. Asante.
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na kumshukuru mkuu wetu wa Jeshi la Polisi, kamanda wetu wa kikosi pamoja na maofisa wengine mbalimbali wa Jeshi la Polisi kwa kutuona na kutunukia zawadi hizi, kwa kutuona kama ni watendaji wazuri. Na hii niseme tu kwamba imenipa chachu na morali wa kuzidi kuongeza juhudi katika utendaji wangu kazi za Jeshi la Polisi, hasa katika ile dhima yetu ya haki, nidhamu na uadilifu. Lakini pia na waasa wenzangu ambao wananifuatia, tuimarishe utendaji mwema wa kazi za polisi, lakini pia tuimarishe uaminifu kwa raia ambao tunakuwa tunawahudumia. Tuboreshe na tubuni mitindo mbalimbali ya kutoa huduma zetu hizi za kazi za Jeshi la Polisi. Mwisho niseme tu, Tanzania bila ajali inawezekana. Sote tusaidiane katika kutokomeza ajali za barabarani.
Ya mimi nasema tu nashukuru sana kupata hii zawadi leo. Tunashukuru sana kwa mafande kwa kuona hilo, lakini pia nawasa askari wenzangu waendelee kudumisha nidhamu ya kama slogan yetu ya polisi inavyosema, nidhamu, haki, weledi na uadilifu ni msingi wa mafanikio yetu. Kwa hiyo tuwe na nidhamu, tuendelee kudumisha nidhamu kwa askari wote na katika utendaji wetu wa kazi sehemu mbalimbali tunapohudumia wananchi.
Baadhi ya jitihada zinazofanywa kukabiliana na changamoto ya ajali za barabarani nchini Tanzania. Mnamo Juni 4 mwaka 2024, Chuo cha Usafirishaji NIT Na Taasisi ya Mifupa na Ubongo Muhimbili MOI waliingia makubaliano ya kushirikiana kutokomeza ajali za barabarani nchini. Mkuu wa chuo Dr. Prosper Mgaya, wa pili kutoka kulia, na kaimu mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Mifupa na Ubongo Muhimbili MOI, wa pili kutoka kushoto, wakionyesha mkataba ya ushirikiano kwa waandishi wa habari baada ya kuingia makubaliano ya kushirikiana kutokomeza ajali za barabarani nchini tarehe 4 Juni 2024. Ushirikiano huo utasaidia kuimarisha eneo la huduma ya kwanza pale ajali inapotokea, lakini pia ushirikiano huu utasaidia kupatikana kwa takwimu sahihi za ajali za barabarani, kwani majeruhi wengi wa ajali hizi wanatibiwa katika hospitali ya MOI. Aprili 16 mwaka 2019, serikali ilionyesha jitihada katika kupunguza ajali za barabarani nchini kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kutoa elimu kwa umma kuhusu usalama barabarani. Mafunzo hayo yaliratibiwa na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia Kamati ya Taifa ya Usalama Barabarani ya Bloomberg Global Initiative chini ya ufadhili wa Shirika la Afya Duniani WHO. Mrakibu msaidizi wa polisi kikosi cha usalama barabarani na mwenyekiti wa kamati ya Bloomberg Deusi Sokoni alizungumza jijini Dodoma wakati wa mafunzo kwa waandishi wa habari kuhusu usalama wa barabarani. Mrakibu msaidizi huyo wa polisi alisema barabara nyingi zinazojengwa hivi karibuni zimekuwa zikizingatia viwango vya ubora vyenye kukidhi mahitaji ya watumiaji wote wa barabara ikiwemo watembea kwa miguu. Alifafanua zaidi kuwa siku za nyuma barabara hazikuwa zikijengwa kwa ubora wa kuzingatia watumiaji wote wa barabara. Mfano wa barabara ya Dar es Salaam iliyopo jijini Dodoma ambayo imesababisha ajali mara kadhaa. Hivyo mrakibu msaidizi Deusi Sokoni ametaja jitihada nyingine za serikali za kupunguza ajali ni pamoja na ujenzi wa barabara za mzunguko na mchepuko ambazo zinasaidia kuondoa msongamano wa foleni katika majiji mbalimbali nchini. Kwa kuwa kuna ajali zinazotokana na wananchi watembea kwa miguu kutofahamu au kuzingatia sheria za usalama barabarani, kwa hiyo wanajikuta wanavuka barabara ghafla na kugongwa na magari. Jeshi la Polisi kikosi cha usalama barabarani kwa kushirikiana na Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Agosti 29 mwaka 2024 walitoa elimu ya usalama barabarani katika shule ya msingi Kizito mkoani Dodoma.
Walifanya like nini nzuri, sawa eh? Kwa hiyo leo tumekuja kurudisha shukrani. Kwa hiyo tutakachokifanya leo, tutakuwa tunauliza maswali ya usalama barabarani, lakini pia tutawafundisha namna ya kuvuka barabara na kutembea barabarani, sawa sawa eh? Lakini maswali yetu hayo yataambatana na zawadi. Maswali tutamuuliza mtu mmoja mmoja, alafu tutampa zawadi, sawa sawa eh? Kwa hiyo msikilize kwa makini na mjibu maswali kwa umakini na maswali mjibu majibu mazuri ili uweze kupata zawadi. Kwa ushindani wako ndio utakufanya utoke na nini? Haya.
Watoto safi kabisa. Mimi si mnatujua ni mapolisi eh? Na mimi mnanijua eh? Hawa hapa mnawajua? Hawa ndio wazee wa mazawadi. Hawa ndio wameshika manini? Bibi Zawadi, mifuko yako ipo? Mnaiona jamani?
Zawadi eh.
Sasa huyu ndio kiongozi wa zawadi. Hawa ni wenzetu wametoka chuo cha usafirishaji. Sema chuo cha usafirishaji. Ukitaka kuwa dereva unaenda NIT. Sema NIT. Ukitaka kuwa rubani unaenda NIT. Wangapi wanataka kuendesha ndege humu? Mnaweza wote. Wangapi wanataka kuwa madereva? Mnaenda wapi? Sawa. Tambulisho wakujue.
Endesha ufike, endesha ufike. Naitwa Godlisten Msumanje, natoka chuo cha usafirishaji Dar es Salaam.
Nimekuja kukutembelea, kukusalimia, lakini kukuambia utembee salama, ufike, upite upande gani ili ufike, uvuke wapi, uvukie wapi, uvuke wapi, alafu tena uvuke sehemu gani nyingine? Kwenye daraja, si ndio? Walimu watawafundisha sehemu zote za kuvuka, sawa eh?
Watoto. Haya, naitwa Mwalimu Honesta Msaki. Wanasema chuo cha usafirishaji kinaitwa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji. Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kinategemewa na taifa zima katika nyanja zote za usafirishaji, na sio madereva na marubani tu, hata manahodha wa meli wanapatikana Chuo cha Taifa cha Usafirishaji.
Kwa Kiswahili watoto wadogo mnakuwa Waswahili.
Mainjinia wanaotengeneza ndege wanapatikana pale, na walimu wanaofundisha elimu ya matumizi salama ya barabara pia wanapatikana Chuo cha Taifa cha Usafirishaji kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi kitengo cha elimu. Watoto,
Asante. Huyu mnamjua mnamjui? Hatujui. Ah, si mlicheza naye pale nyie? Eh?
Sio nyie?
Sio nyie pale ukuti ukuti nyie hamjacheza naye? Haya, mwalimu jitambulishe.
Oyo oyo oyo. Oyo oyo oyo. Ah, nikisema endesha unasema salama. Endesha. Ufike. Vuka. Ufike. Tembea. Ufike. Eh? Haya, kwa majina naitwa Gertrude Chale, ni mwalimu wa NIT. Lakini sasa tunaanza na nini? Umesema maswali eh?
Endelea moja kwa moja.
Nani yuko tayari kujibu swali? Swali la kwanza sema ehe. Sisi kama wanafunzi tukitaka kuvuka barabarani, kuna maeneo gani ambayo tunatakiwa kuvuka ili tuwe salama? Mwalimu, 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 maeneo ya vivuko, mwalimu, mwalimu.
Maeneo ya kivuko hayo, maeneo ya kivuko.
Kwanza naanza kwa upendeleo, namchagua mweusi mwenzangu huyu hapa.
Kwa sauti, kwa sauti.
Sema hapo hapo,
Hapo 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 unavuka maeneo gani? Sikilizeni.
maeneo ya kuvuka ni yapi? Kwenye zebra,
Ya pili.
kwenye taa za barabarani.
Woyo, taa za barabarani ya tatu.
Lakini mtu huyo kama humjui ni vizuri, lakini kuna watu maalum wanaovusha. Hao watu ni kama nani?
Ukiwa hawa mtu yani.
Waangalie, tuangalie, angalie basi. Kumbe ni huyu na mwingine yuko wapi? Geuka nyuma. Cha tatu iko cha nne. Uko vizuri. Hebu njoo bana.
Haya, jitahidi, zawadi,
njoo njoo njoo. Uko darasa la ngapi?
Watu weusi wana akili.
zawadi. Uko